Ya mradi huu wa miji 28 hasa manispaa ya Songea. Nimetoa maelekezo na hapa nayarudia. Natambua kabisa mkandarasi ambaye alikuwa anahitajika juu ya ujenzi wa mradi huu hapa Songea amekwishapatikana. Sasa yapo maelekezo ambayo Mheshimiwa Rais ametueleza kwamba yeye ni mama na asilimia kubwa wanaoteseka juu ya adha ya maji ni wakina mama. Hataki kusikia, hataki kuona wamama wa nchi hii wanateseka juu ya adha ya maji. Kwa maelekezo ambayo ninayatoa, mradi ule madamu mkandarasi amekwishapatikana, badala ya kufanya signing ofisini Dodoma, signing ije kufanyikia hapa Songea, na mimi mwenyewe nitahudhuria juu ya kushuhudia signing hiyo, na niwaombe sana waheshimiwa viongozi na chama chetu, Chama cha Mapinduzi, tuwepo. Nadhani ni jambo tutalifanya kwa haraka kabisa kutimiza azma ya rais wetu ya kumtoa mwanamama ndoo kichwani na dhamira ya ilani yetu ya Chama cha Mapinduzi iweze kutekelezeka. Lakini kubwa, tumeona kazi kubwa na nishukuru sana kuona viongozi wetu, imani ambayo mmeonyesha kwa watendaji wetu wanaotekeleza juu ya kuhakikisha wananchi wa hapa Ruvuma wanapata huduma maji safi na salama. Ndugu zangu, nataka niwaambie watumishi wetu, Wizara ya Maji miaka ya nyuma ilikuwa wizara ya kero na lawama. Wizara ya Maji unapokuja kiongozi, yani inakuwa badala ya faraja, mara nyingi imekuwa ninaleta taharuki. Lakini leo tumemwona mheshimiwa mwenyekiti wa chama, tumemwona mheshimiwa mbunge, tumemwona mkuu wetu wa mkoa anawapongeza. Mimi kiongozi wenu nikiona hivi roho yangu baridi. Hongereni sana, Mungu awabariki sana. Niwaombe sana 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 mfanye kazi. Ukisoma Mithali ya 14 mstari wa 23 unasema katika kila kazi una faida, maneno matupu huleta hasara. Kafanyeni kazi, wafanye kazi wetu, jitumeni sana na Mwenyezi Mungu atatuletea faida katika kazi ambayo tunaoifanya. Viongozi wamethamini kazi ambayo mnaoifanya, mimi nafarijika sana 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 sana. Wametajwa baadhi ya watendaji kule ofisini, na ipo tamaduni, ukitajwa mtendaji mzuri basi unahamishwa. Nyie hapa hakuna wa kuhamisha. Kama mjaoa basi tafuteni wake wa kuoa, muendelee kuwepo hapa hapa. Kama hujaolewa wewe tafuta mtu wa kuoa hapa hapa, lakini hatoki mtu. Endeleeni kufanya kazi na sisi tutawapa ushirikiano.